Wale lazima watatafuta goli la ugenini ili mechi iishe.
Lazima
Hii nisimung'unye maneno.
sawa sawa
Wanaamini kabisa kitendo cha wao kuto kuruhusu goli la ugenini kwa Simba, wakija wao watalitafuta kwanza hilo kabla ya nidhamu. Wakilipata goli la ugenini, mechi itakuwa imeisha. Mimi nazungumzia football kwa sababu itamlazimu Simba ashinde 4, 3 anatoka yeye. Sasa sina maana mbaya currently kumfunga Berkane 4-1. Al Ahly hawezi, Mamelodi Sundowns hawezi sasa hivi currently.
kumpiga Berkane 4-1.
Hapa mimi nazungumzia against timu bora kabisa Afrika. Namzungumzia Al Ahly, namzungumzia Mamelodi. Wawe kwenye viwanja vyao kumfunga Berkane 4-1 hawezi.
Chia Simba ilivyoanza tu Waarabu wakapata magoli mawili ndani ya dakika 20 15 za kwanza. Ile ilimaanisha kitu gani?
Ndio hiyo science niliyosema, dakika 15 za kwanza, 15 kabla ya half time, 15 baada ya second half na 15 kabla ya mechi kuisha. Mwalimu yoyote anayefanana akili na Nabi, mwalimu anayefanana akili na Nabi au Patrick Aussems, nikizungumzia Uchebe, alikuwa akifunga 15 hadi 18 za awali, 15 au 18 kabla ya half time, 15 au 18 kabla second half ikianza na mwishoni. Na tuliona Simba alipata matokeo mengi sana kwa kutumia huo muda naozungumza. Aliwafanyia hivyo Nkana sio Red Devils wale, aliwafanyia hivyo AS Vita na timu nyingi tu ambazo zilikuja hapa zikaadabishwa. Na tuliona Nabi akifanya hivyo. Nabi akikufunga kabla ya half time, basi ujue second half utaumia sana mwishoni, au akirejea tu mechi ikianza. Na kwenye hilo Yanga kwa sababu ilitengenezwa kwenye ushindani, jana tumeona hilo. Kabla ya half time Yanga imepata goli, na kabla ya mechi kuisha Yanga ilitakiwa ipate magoli haya mawili, lakini likapatikana moja, moja lilikataliwa kama unakumbuka. Alikadhalika hata wale Waarabu walipata goli mapema mangapi? Mawili, na baadaye mwishoni wakupata la tatu ambao likaongana offside. Science. Science.
Sawa sawa.
Yes, sasa hilo
Nini kifanyike?
kuelekea mchezo wa mkondo wa pili. Kwanza cha kwanza ni maombi na jitihada za kuhakikisha kwamba mechi lazima ije Dar es Salaam, Benjamin Stadium. That's the first. Hilo litakuwa la kwanza. Kwa nini? Ukishacheza Benjamin tayari Simba ana goli moja. Ukishapata uwanja ni Benjamin, mashabiki zaidi ya 40,000 tu, si unaingia 60,000, waingie mashabiki 40,000 tu Baraka, tayari unakuwa na uhakika wa goli moja Benjamin Stadium. Alafu kinachobakia hapo ni kutafuta goli la pili ili uequalize, afu uangalie nini kinatokea kwao.
Kesi hapa tunapozungumza ni uwanja wa Amani ndio ambao mpaka dakika hii unachezewa mchezo.
Umeniambia nini kifanyike?
Nini kifanyike kwenye uwanja?
Hapa tunazungumzia matarajio ya mbele.
Nini kifanyike kwenye uwanja wa Amani?
Cha kwanza, kama ni Amani, mechi ni ngumu kwa sababu hata wao pia wanahitaji mechi ambayo haitakuwa na population kubwa. Wao wana cycle ndogo sana, wana faida ndogo sana ya makelele ila ya muda, ya muendelezo. Kwa wanaweza wakaja na mashabiki wao labda 200 au 300 hivi. Kwa Amani Complex inawatosha kabisa wao kuanikiza mwangwi.
Mji wa wastaarabu.
Umeelewa eh? Tunafahamu kuna asili kubwa sana ya Waarabu Zanzibar, wanaamini support ipo na tayari booking zimefanyika. Mimi ni mtangazaji wa Mjini FM. Head office ni Mlandege 92.5. Kila baada ya mwezi, mimi kila baada ya wiki lazima mara mbili au mara tatu niwepo Zanzibar. Kwa I know what I'm saying. Yani support kule ipo na wanaamini pia kwa sababu kutakuwa na shinikizo dogo la mazoea pia la wachezaji. Kuna hiyo nature au culture Benjamin kama vile Simba na Yanga hivyo wameizoea sana. Yani unajua mchezaji ana maeneo yake. Kuna ile home. Unajua tuwe wa kweli, Zanzibar ni Tanzania, lakini mazoea nyota wetu hawa hapa bara bado hawajakuwa na mazoea vizuri. Huyo Faisal mwenyewe, Faisal Salum pale Amani, New Amaan Complex hana mazoea napo. Lakini ukimuona Benjamin anavyo flow Unajua kabisa huyu hapa yuko nyumbani. Nazungumzia football, sizungumzii kitu, umeelewa eh? So kwangu mimi ikiwa heri ikaenda New Amaan Complex zaidi kwa sababu ya kutangaza na utalii tulionao pale visiwani. Umakini lazima uwepo kwa sababu wale lazima watatafuta goli la ugenini ili mechi iishe.
Lazima
Hii nisimung'unye maneno.
sawa sawa.
Wanaamini kabisa kitendo cha wao kutokuruhusu goli la ugenini kwa Simba, wakija wao watalitafuta kwanza hilo kabla ya nidhamu. Wakilipata goli la ugenini, mechi itakuwa imeisha. Mimi nazungumzia football kwa sababu itamlazimu Simba ashinde 4, 3 anatoka yeye. Sasa sina maana mbaya currently kumfunga Berkane 4-1. Al Ahly hawezi, Mamelodi Sundowns hawezi sasa hivi currently.
Kumpiga Berkane 4-1.
Hapa mimi nazungumzia against timu bora kabisa Afrika. Namzungumzia Al Ahly, namzungumzia Mamelodi. Wawe kwenye viwanja vyao kumfunga Berkane 4-1 hawezi. 3-1, 2-1 wanaweza. Kwa hata Simba kupata 2-1, 2-0, 3-1, sasa 3-1 anatoka yeye. Si unafahamu kimahesabu eh?
Bila
Hawezi. Yaani ngumu, ngumu, ngumu.
3-0 kwa Berkane.
Watakufia uwanjani wa Arabu. Kwa kasi ile kweli watakosa goli wale. Wale hawakutaki wewe uwe na nidhamu. Wanakulazimisha waheshimu. Sasa hapa naomba nieleweke, na najua mtaenda kukatakata hivi vipande.
Takugombanisha na
Ubora, of course me I don't care much. I'm talking about, mimi naongelea football. Ubora walionao Berkane, hawataki wewe uwaheshimu, wanakulazimisha uwe na adabu.
wanakulazimisha.
Sasa wana kasi, nimezungumza, wana kasi, wanacheza, wana teamwork kubwa, wana energy, wana intensity ya hali ya juu sana. Yaani waliwalazimisha Simba tugeeni magoli mawili kwanza. Sio kwamba Simba walikuwa hawajui hilo, na walikuwa wanajua kabisa hawa wanatakiwa tuwaheshimu, lakini sasa wao wanasema wewe heshima yako utoe usitoe, sisi utatuheshimu tu.
Unajua
Wana uwezo. Mimi nazungumzia mpira. Berkane wana uwezo, kama kuna mtu anafahamu mpira
ile quality aliyoonyesha Berkane mechi ya juzi na Simba, ulishai kuiona kwenye mechi gani?
wao Berkane
Intensity ya mechi na jinsi mechi ilivyokuwa ina flow.
wao
Wewe kama wewe mara ya mwisho Justin Kessy.
ni kama wale madaktari bora au madaktari bingwa wanatibia mgonjwa kutokana na aina ya ugonjwa. Yaani tiba yako unapewa dozi kutokana na ugonjwa unaoumwa. Yaani ulikuwa una haja ya kutumia nguvu, labda nguvu kama ile dhidi ya Stellenbosch. Wangejua jinsi gani wa kumpiga Stellenbosch. Ila wanafahamu mtu kama Simba.
Dozi yake ni
Simba ana ujanja mwingi sana kwenye michuano. Mfano away, hata away michuano ya kimataifa Simba ameshakuwa na experience. Haendi kijingajinga. Kwa hiyo walikuwa washamwandalia kipimo chake. Na niseme tu hii rai kwa wadau na wapenzi wa mpira wa miguu nchini. Tunafahamu ubora wa Simba akiwa nchini mkubwa sana michuano ya kimataifa, na naamini wana uwezo wa kufanya vizuri vyovyote vile, ila Berkane ni wazuri sana kuliko Simba sasa hivi. No doubt, yani fomu yao ni kubwa kwa ubora walionao Simba sasa hivi. Sawa, ubora ambao wanaonao Simba sasa hivi sio wa kufanywa vile. Dakika 90 Simba hajapata on target. Tunazungumzia mpira hapa. Na so kwamba alikuwa na nidhamu ya kutaka, hawakupi hiyo nafasi wewe Elia Mpanzu ya kucreate chance.
William Pounds, Kibi Sawala.
Kama wameweza kuwakaba, kuwazuia Kibu Dennis na Elia Mpanzu Kibi Sawala wakiwa home. Unajua home mtu azuie. Home mtu azuii. Wameweza kuwafanya Simba wasipate chance. Wakiwa ugenini wanaenda kuwa na nidhamu mara hii. Wakija ugenini huku kwetu ambao sisi ndo wenyeji, watakuwa na nidhamu mara hizi mbili. Pale walikuwa home, kwa walikuwa comfortable. Ilikuwa ni rahisi kwa Simba kujipambanua na kutengeneza nafasi.
Sasa wakiamua kucheza kwa nidhamu.
Ndo tuulizane wote hapa. Pale hawakuwa na nidhamu, walijifungua, yani walikuwa muda wote wako open game, lakini Simba haikutokea. Wale kina Kamara wanadhamiria, dhamira zao ni kubwa. Umeelewa? Yani wachezaji kuna ule Kamara na Yasin Yule Yasini yule ana so zile ndevu so ukubwa tu mdogo tu mbichi, wana energy, wana pace, wana hiyo workability, wana work rate kubwa, alafu pia mwendelezo.
Mtu mdogo tu.
Yani hakuna pahala ambapo niliona Berkane walikatika. Kwa kuna sehemu uliona kuna dakika ambazo walipoteana.
Muda mwingi wa mchezo walikuwa wanawahi matukio.
Lile goli ambalo limekataliwa lile mpaka sasa hivi tunajadiliana huko.
Justin Kessy inaonyesha kabisa kwamba yani wewe asilimia zako za ubingwa kwa Simba unampa asilimia ngapi kutoa ubingwa wa CAF?
Unajua kinachonikwaza kafu, yani michuano ya Afrika hii, mechi fainali kuwa na mechi mbili.
Bwana angepewa neutral ground.
Ehe.